Na bila shaka mpenzi mtazamaji, hujambo na kukaribisha rasmi kwenye kipindi chetu cha Gumzo Wikendi. Bado tuko kwenye msisimko wa mwaka mpya, bado mambo mepesi, mwaka ungali mchanga, ndivyo tunavyosema, na nakukaribisha ili tuweze kuandamana kwenye kipindi hiki ambacho huwa kinakujuvya mengi kuhusiana na masuala ya ndoa, malezi na mambo mengi ambayo yatatusibu sisi kwenye maisha yetu ya kila siku. Karibu. Leo tutakuwa tukizungumzia mengi kuhusiana na ndoa na pia mahusiano, lakini kabla niingie huko, ningetaka niwatambulishe wageni wangu ambao wamefika kwenye studio. Ninaye Najma Maalim kwenye studio, amefika na yupo tayari kunogesha kipindi cha leo, nikitumai naye wiki yake imekuwa vyema na mwaka mpya pia umeanza vyema. Hujambo?
Jambo.
Karibu sana.
Asante.
Na pia usisahau kwamba tunaye Abdul Karim ambaye ni jembe la kijiji, naye amefika kwenye studio kuweza kunogesha kipindi cha leo, nikitumai nice wiki yako imekuwa vyema.
Nashukuru manze.
Karibu mwaka mpya, sijui vipi.
2023, 2023, 2020 tumevuka manze. Unajua ni vigumu sana
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumevuka vyema na mambo ya kushwari. Na mtazamaji, nataka nikuingize moja kwa moja kwenye mada ya leo, nikikuomba kwamba tuweze kuwasiliana moja kwa moja, tuweze kuelimishana kuhusiana na mada ya leo. Usisahau kwamba mchango wako tuna uenzi na pia uwepo wako tuna uenzi. Leo tunazungumzia swala la siri. Siri kwenye ndoa, siri baina ya wanandoa, siri baina ya watu walioko kwenye mahusiano. Na ndiposa tunauliza, je, siri zisemwe au siri zibanwe? Tuzibane au tuziseme? Bila shaka swali ndo hilo hapo kwenye runinga yako. Tunauliza, je, siri za wanandoa zisemwe au zibanwe? Sijui maoni yako ni yapi na ningetaka kuyasikia. Kuna nambari pale, uweze ukatuma arafa au WhatsApp, na pia unaweza kuzungumza nasi moja kwa moja tuweze kusemezana kuhusiana na mada ya leo. Moja kwa moja kwa wageni wangu, nikianza naye Najma, unaelewa siri kama nini kwanza?
Okay. Siri ni kama tuseme, siri ni kama kujenga boma, kujenga ndoa na kuwa na maelewano mazuri. Maanake kama ndoa isipokuwa na siri pana mtihani. Si kila kitu kieke wazi, kuna mambo mengine, kuna baadhi ya maneno wewe na mume wako kama mke uyaweke sirini, yawe ya chumbani. Ya chumbani yafaa yatoke ndani. Ni kama vile, yani tuseme siri katika ndoa ni kama vile unavaa nguo huwezi tembea uchi. Unaona? Ni nguo ziko katika mwili wako lazima uzivae. Maanake ukitembea uchi unajua ni aibu, watu watashangaa ule kichaa ule nini. So kuna mambo mengine katika ndoa lazima tuyaweke siri. Lakini tukisema kila mambo yafanyikayo katika ndoa tunayasema, patakuwa na changamoto kubwa sana. Maanake ndoa nyingi sana hii karne ya sasa inaharibika, maanake hatustirini, yani hatustiriani. Yani unapata kitu imefanyika, mama via atajua, bavi atajua, mawifi watajua, mashemeji watajua. Laiti tungekuwa tunaweza ficha siri, mambo mengine katika ndoa yangekuwa hayafanyiki. Lakini manake hatuwezi ficha siri, ndio unapata ndoa nyingi zinavunjika, manake yaliyokuwa chumbani tunayatoa nje, tunaingiza watu wengine, ambapo ndoa ni ya watu wawili. Tukiongeza ya tatu, hapana ndoa pale. Acha watatu akuwe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi ndio aingilie kati. Ndio manake kama sisi Waislamu wanasema, ukiona mume wako amekuudhi ama fulani akikuja kuambia, oh, mume wako ana mwanamke mwingine, sawa, weka usubiri. Kama ni mswala wako chukua, muombe Mola wako, mwambie Mungu, Mwenyezi Mungu, kama kweli ambaye naambiwa, Mwenyezi Mungu nakuomba umwepushe mume wangu na umlete arudi katika hii nyumba, manake amenichagua mimi kama mke wake. Haya, Mwenyezi Mungu ni ibilisi, naomba huyo ibilisi amuondokee. Lakini kuwe kuwa jirani anakuambia, oh, mume wako ana mke mwingine ama mke wako ana mtu fulani, alafu wewe unachukulia ukweli, unaenda unaambia mama yako, unamwambia baba yako, ama unaambia dada yako ama mashemeji zako, hiyo patakuwa na vurugo, manake si kila mtu ni mwema. Kuna mwingine labda hapendi umeolewa katika ile boma, mwingine ni dadako hapendi akuone wewe umeolewa, manake bado hajaolewa. So ile kutoa siri yako kwako nyumbani inachangia pia kuharibu ndoa yako. So ni vizuri Mambo mengine katika ndoa tuyafanye kuwa ya siri, ya kuwa ya watu wawili. Wa pili awe Mwenyezi Mungu ndio tumshirikishe pale katika ndoa. Ni sawa kumshirikisha mzazi wako, manake kuna saa zingine maji yatazidi unga, inabidi, lakini mara nyingi ni vizuri kustiriana na nyusi. Si kila kitu unayatoa wazi. Ile kutoa wazi kumbe ni aibu yako ndio unafanya nini? Unaitoa. Manake sisi wanawake tuna mambo ya kushangaza sana. Unapata mtu amekaa chini na wanawake wenzake anamzungumzia mwanamume wake wa ndoa. Oh, mume wangu ako hivyo. Oh, yapenda wanawake. Oh, hanipi kula, hanipi nini. Unapata mwingine mpaka akwambia hata kwa kitandani hawezi. Washangai wasema hivyo na bado uko na ule mtu. Sasa kwa nini utoe siri yako ya nyumba kuambia wanawake wenzako? Unayasema lakini unajisahau. Wewe huyo ambao unamsemea ndio ambaye uko naye na ndio ambaye utaishi naye. Hauna pa kuenda. So ni vizuri katika ndoa tustiriane. Kuna mambo mengine tuyaeke siri, tuvumilie, tumwombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atatuletea subra na hekma, na kama ni mume wako atabadilika, kama ni mke wako atabadilika. Ni vizuri kustiriana, lakini tukisema kila kitu tunayabwaga kwenye meza, kuna mengine si vizuri kufanya nini? Kuweka kwenye meza. Stefano, mimi nakumbuka ile bila marafiki wa vituko. Kuna rafiki yangu ambaye tuseme it's more than dada kwangu. Aliolewa, hiyo kuolewa. Sasa unajua Stefano, ile harakati ya kuolewa alafu uzae, unajua hawezi enda kimapenzi rahisi. Kuna muda lazima ukae, ujiangalie, upone ndio uweze kwenda na mume wako kimapenzi. Lakini ule mume yuataka mke amezaa, yaani wiki imeisha, lakini yuataka aende naye kitandani kufanya penzi. Sasa ule mke akawa anamwambia, jamani mume wangu, jamani susubiri hata at least kidonda ipone. Sasa mume akawa like analazimisha, unaona ile kulazimisha. Sasa mke na akakita akasema mimi siwezi, manake hapa bado sijarudi sawa. Lakini ule mume alikosa kumuelewa nani? Mke wake. Sasa mume akaenda akamwambia mamake, akamwambia mama hataki kunipa. Hebu mama ongeni naye, hataki kunipa. Sasa ule mama ndo siku zote nasema wazazi tuwe na hekma, tufunze watoto wetu kuwa na subra na hekma. Kama mzazi, manake ule mzazi ningesema hana hekma, mzazi akiita mashangazi na wajomba akawaambia, na unajua tabia zetu za Kiswahili Stefano vizuri sana, wakaeka jamvi meeting hiyo.
Kawaambie.
Akaitwa huyo mwanadada akaulizwa, mbona hutaki kumpatia mume wako haki yake? Sasa ule msichana alicheka tu akaambia, kweli hata ile ambalo wazee nyinyi wa mama nyinyi watu wazima mmekalia kisa ni hili. Akaambia sijamnyima haki yake, lakini mama nimezaa hata wiki mbili hazijaisha bado sijapona vizuri. Mbona mume wangu asiwe na subra? Nimemwambia mume wangu kuwa na subra, nipone vizuri, tutaendelea na shughuli zetu. Sasa mama kijana akasema hapana, anadharau sana. Huyu lazima ana mtu, atakuwa vipi na mtu na amezaa juzi? Sasa yule msichana akaangalia akajua nyinyi hamnijui. Msichana alivua dera, akavua kamisi akasema, anjo nikupatie mbele ya wazazi wako. So anasema mimi sikupatii, washuhudie nikikupa sasa. Unaona? Mwisho wa siku ule msichana walisema ni wazimu. Walisema huyu ana adabu, ametukosea heshima. Lakini heshima ilianza na nani? Ilianza na watu wakubwa, walimkosea ule mwanadada heshima. Vitu kama zile si za kuita kikao, unaona? Sasa ndio vizuri siku zote mambo mengine katika ndoa lazima tuyaweke siri. Tukiwa watu wa kupayuka payuka mengine, aibu zetu tutatoa nje, na aibu si ya mtu mmoja, ni ya watu wawili kama mume na mke.
Naam, bila shaka.
Yeah.
Jembe, simulizi.
I say. Yani alikuwa na moto, pressure.
Mpaka unawaita wazazi na maanti wote.
Yani kulingana vile ameelezea mpaka nikaanza kuona kweli hiyo siri. Hiyo siri. Yani amesema direct to the point, yani ajongojo muulize swali lingine. Yani kama alikuwa na machungu, kuna mtu ashai toa siri za Najma. Sasa Najma akasema mimi umenipa time, nataka niitumie nikucharaze.
Nikuchambe na maneno.
Unaona mimi niko hapa na tabasamu tu, anatoa tu point.
Naam. Lakini kwa upande wako siri unazichukulia kama nini haswa, na zinafaa zibanwe ama zitolewe?
Mi upande wangu siri, kwanza siri, kuna siri aina nyingi, kuna siri.
Maanake Najma amezungumzia sana sana siri kati ya wanandoa hawa wawili, lakini kuna siri zingine ambazo tutazigusia pale tunapoendelea, lakini kwanza tueleze za kwako ni gani?
Mimi siri ambazo nazijua ni kwanza siri ni jambo fiche. Siri ni kitu ambacho mmeagana na mtu fulani, basi hiyo ndio siri. Alafu pia kuna siri ambazo ni sehemu na baadhi za siri, ushanielewa? Kuna siri tofauti tofauti.
Kuna siri ambayo ya kuwekeza, kuna siri ambayo wewe mwenyewe umewekeza, na kuna siri ambayo umemwambia mtu, ukaambia mtu asiambie mtu mwingine hiyo siri. Ama tena siri ni madhaifu ya mtu fulani. Huyo mtu ana madhaifu fulani, hiyo sasa hiyo ndio pia ni siri ambayo amejiwekea mwenyewe. Mfano kama unaweza pata mtu ana siri yake kwenye maisha, hataki kuambia mtu.
Naam.
Kwa sababu huyu mtu akijua hiyo siri, atakuwa amejua weak point ya huyo mtu, atakuwa amejua weak point ya huyo mtu. So ni vizuri sasa kwenye maisha kwanza mwenyewe inafaa kuwa na siri yako mwenyewe kabla siri ya ambayo inapaswa ikuwe ya watu wawili. Unajua kuna siri yako na kuna siri ya watu wawili. So kwenye siri yako usimpe mtu mwingine. Ndio maana unapata kwa hii siri ambayo unaiweka, ukipea huyu mtu kwa siri yako ya personal siri, upee mtu, huyo mtu ataenda isambaze na itakuwa vibaya. Hizo ndio siri ambazo zinasambazwa kiwepesi, kwa sababu ulipeana siri ambayo haikufaa upeane. Lakini siri ambayo ni ya watu wawili ni ile siri ambayo inahusu mtu mwingine. Ushanielewa? Huyo mtu hiyo siri simfikie. Ndio maana unapeana siri hapa, alafu huyo mtu kwa siri haizi akaipeleka sehemu nyingine. Umeona? Lakini siri yako we mwenyewe kibinafsi na maumbile yako ama na vitu vyako vyenyewe umeweka siri, umwambie mtu fulani mambo yako ambayo ilifanya haikufaa upee mtu mwingine. Basi huyo mtu anakuwa mwepesi sana kupeana hizo siri kwa sababu wewe ndo mwenyewe umemwambia. So ni radhi lazima azipeane kule nje watu wajue. Ndio maana unasikia hapo siri imetoboka.
Naam. Na Najma, umeleta swala nzuri pale uliposema kuna baadhi ya watu ambao hawajui kuweka siri na wako kwenye ndoa, unafaa umstiri mpenzio pale nyumbani, lakini mbona ifikie wakati mpaka nimekuoa lakini niko radhi kutoa siri zako nje wakati wewe ni mke wangu?
Wako.
Shida huwa ni nini?
Okay, mi Stefano ningependa kusema shida ni wazazi. Wajua mimi Najma watoto wangu nikiwa strict ni wafunze yani ile kuwa kuna vitu vya kusema na ambavyo si vya kusema, watakuwa na ile kitu wakiwa watu wakubwa. Na ndio maanake unaambiwa mtoto wa kiume, wa kike akiolewa ama akiwa ni vizuri, ni vyema sana kama mzazi kumkalisha chini mtoto wako wa kike, umwambie mwanangu, maji umeyavulia ni sharti uyaoge. Sasa lolote likikupata jua ni hapo ni kwako. Mume wako amekutukana, amekufanyia nini, kuna mambo mengine hata mimi mamako sifanye nini, sifanyi kuingilia. Ni wewe na mume wako mkae chini, mtafute suluhu na msikilizane, muwe kitu kimoja. Kama mzazi ni vyema sana kumshauri mtoto wako. Si watoto wa kike ambao wanafaa washauriwe pia, mpaka watoto wa kiume lazima waekwe chini kwenye darsa, waelezewe, mwanangu we unaoa, haya mke yufanyiwa hivi, haya kuna vitu vingine wanawake hawa kuna vituko, saa zingine amekasirika, usichukulie makosa, labda ile kukasirika ameshinda mtoto amemsumbua, makazi nyingi, bado anagujua na kupika, muelewe ndio vile walivyo. Mpatie mtoto wako ile wasia, mume na mke. Ukipatia mtoto wako ule wasia na umwambie mimi sitaki mambo madogo madogo yakifanyika tunakuja baa ama mama, hapana. Wewe umeoa na umeolewa, kaa ujenge nyumba yako kama vile mwanamume, ama kaa ulinde nyumba yako kama vile mwanamke. Ni wewe mzazi nafaa umwelekeze mtoto wako. Lakini ukiwa ule mzazi mtoto anaolewa ama anaoja mpatia wasia, mzazi anajua mamangu yuko na nyumba, nitajua ai mamangu ako amenitukana ama amekuja late, mom leo kakuja kuchelewa. Kuliko mamangu anishauri aniambie kuwa na subra mwanangu, hey, amekuja kuchelewa basi ana mwanamke mwingine. Unaona, pia wazazi wanachangia kuharibu ndoa za watoto wao, manake malezi, ukilea mtoto wako vizuri hakuna vile mtoto atakuseka. Labda ikuwe kiburi yake mwenyewe, na kama vile wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, basi itamfunza ile ndoa. Lakini kama mzazi ukikaa chini umpatie wasia mtoto wako, akiolewa na kuolewa umkanye, kuna baadhi ya tabia mkanye, na ukuwe strict sana, umwambie mwanangu, umeoa na umeolewa, sasa jua ule mke ndio kila kitu chako, ule ni ubavu wako wa kulia. So ukiwa na shida yoyote, hata mimi usiniambie mimi, mwambie yule. Hata afadhali nifikie kama ule ashayapata, mwache ule mke wako aje aniambie mimi kama mama, si ati kitu kidogo, oh, mke ndo ule sijui kama ni chakula amepika vibaya, ushampigia mama mwambie, mke wangu mami leo ampika chakula vibaya, piki kama unaona vitu vingine havifurahishi. Na wakina mama ni sisi tunasikia, mtoto wangu ndo maanake umekonda, oh yakutesa, nilikwambia usimuoe yule. Unaona, mzazi Wazazi wote, watoto wakioa, wakiolewa, jua majukumu yetu kwa Mwenyezi Mungu yameisha. Manake wazazi wana majukumu wakati bado tuko katika mikono yao, lakini wakati umeoa na umeolewa majukumu yao yameisha. Hao wako tu kama wazazi kuelekeza pali mnafanya nini, mnaenda vibaya, lakini si kuna mambo ya ndani kwenyu hayafai mzazi kabisa aingilie. Ndio unapata kama mila zingine, hata mzazi wako wa kike haruhusiwi kuingia kwako chumbani. Haruhusiwi kabisa, wewe uwe mtoto wa kike uwe mtoto wa kiume. Hata mzazi akikuja kama uko kule chumbani chako, utampata anakuita na kwambia, Najma, niko huku nataka nizungumze na wewe. Manake kuna mambo mengine anaweza kuyaona pale chumbani kama mzazi haistahili, unaona? So ni vizuri katika ndoa tukae, yani katika ndoa tukae na ile siri. Labda mambo yakiwa mazito sana, like hayawezi kuwa na suluhu, ni sawa kuweka wazazi. Na wazazi pia wakuwe na hekima ile ya kupatia watoto wao nini, swali ikikuja ama makosa yakikuja, silemee kwa nini mtoto wa mtu, useme sababu ule ni mtoto wa kivulana ni mtoto wako, ulemeze mtoto wa wenyewe wa kike. Hapana. Mnafanya hukumu sawa kwa sawa. Maanake unapata wazazi wengine kitu kimetokea, labda maji yamezidi unga, mambo yamekuwa hayawezi tena kupatikana suluhu kati ya wale wawili, labda msichana ameacha nyumba yao ameenda kwao kufanya nini, kumwelezea wazazi wake. So unapata wale wazazi wa mume watakuwa na ile, oh, ameenda kule. So unapata pale bala wakuja wafanye suluhu, anaanza kutupa maneno, aseme alikuwa anafanya hivi mtoto wetu, alikuwa anafanya hivi, ambapo wajuu kweli ulikuwa wapi. Hawa wanasikiza tu ile kauli moja ambayo imetoka kwa nini, kwa mtoto wao. Lakini ule mtoto wao hawezi kuwa yeye yako sawa, lazima amejibiwa ama limetokea labda amemfanyia hivi ama amemjibu hivi, ndio manake ile kisa ama ile kugombana ikatokea. Ni vizuri kama wazazi tukiwa na watoto, tukiwalea, tuwalee katika njia nzuri ya kujua baya na zuri, na tujue kama ile wakati watoto wanataka kuelewa, tunawakalisha chini, tunawaambia katika ndoa pako na siri, mnaweka siri vitu vingine, manake hiyo kutoa pia mambo mengine wazi inaleta madhara katika ndoa, manake huwezi jua mzuri wako na mbaya wako. Inaweza kuwa umeolewa pale, labda ule mavia alikuwa hakutaki, sasa ashapata sababu ya kukupiga vita, ama wale wifi wakutaki, mawifi wenyewe labda waliolewa wakashinda, wamekuja pale nyumbani. Sasa ile unatoa siri zako ndio unapata kupiga vita vizuri, manake unapata mwingine anajua, oh, kumbe hata waelewani, kwa mganga atakimbia kusudi afanye nini, mganga amsaidie mpaka kukuondosha. So ni vizuri sometimes ku act like something is normal. Hata kama mmekosana na mke wako, si lazima uonyeshe kila mtu like mmekosana. Ongeeni vizuri, mkibaki weja, endeleeni kununa, mmoja angalie kibla, mwingine angalie kushoto, ni sawa. Lakini mbele ya waja, acheni muonyeshe kuwa mko pamoja, onyesheni mnapendana, mna umoja. Hata kama ni mume, kama uko free nyumbani, msaidie mke wako kazi, saidianeni kazi, chekeni, kama ni nguo acha yeye afue, au ukisuza ukianika. Yale ndio mahaba. Hata watu waseme afadhali mnaficha, afadhali waseme umemkalia chapati, sawa, hiyo ni kawaida, hiyo ni kama shikamoo mtaani.
Mnaficha.
Maanake tabia iko Uswahilini, ikionekana mume wako yuenda sokoni kununua vitunguu, ashamkalia chapati. Mume akikusaidia kitu fulani, ashamkalia ule msichana alikwambia si mzuri. Unapata wakina mama mpaka wanakereka, ambapo wajui labda ni kupendana kwao, wameridhiana. Manake katika mapenzi kuna kusaidiana. Wapata kama mimi nilikuwa jikoni nikipika, mume wangu anakuja ananiambia, mke wangu usaidie kukata vitunguu, anambia kata. Sasa wapata mamangu vile za kuja asimame pale mlangoni, hawezi sema, manake anijua mimi ni ule mkali, nitamwamkia. Angalie, arudi kule amwambie mumewe sasa ambaye ni bavia, amwambie he, mwanangu yuambiwa akate vitunguu kule mpaka iwalia. Baba amwambie kuna shida gani? Si wache wenyewe, ndio mahaba haya, wache wenyewe. Ati basi bado ambiwa afue chupi pia. Manake hapa palinaona paelekea hapa. Unaona mpaka ule mama yani saa zingine nilikuwa namwangalia namwambia mashida yako huwa nini? Ati mtoto wangu mwenyewe lazima afue na amekuwa. Namwambia nilimuita ameniona nikifua akakuja akaniambia mke wangu acha nikusaidie kusuza nianike, kupana shida.
Akajileta.
Namwambia acha, ananiambia wewe si ni mke wangu kusaidia kuna shida gani? Si ati nimekuoa sasa ukue wewe ndio kufua, hapana. Acha nikusaidie. Nyumba tulikuwa tunapiga deki wote. Ananiambia piga deki master bedroom, mimi nipige sebleni, tuwasaidiana. Unaona, kumbe ule mamangu vya ilikuwa inamkera sana. Hasemi pale, huwa yuenda kusema kando, sema nilijua tu huyu msichana, mimi nilijua sasa mwanangu wapiga deki, vitunguu wakata, chupi wafulishwa. Yaani unapata mambo mengine mpaka iongezea ambayo si ya ukweli. Siku moja nikamwambia, okay, sasa hizo chupi akifua yafua za nani? Za mke wake, kuna shida? Akaniambia, Yalifanyika wapi? Nikamwambia yalifanyika hapa. Kwa Mwenyezi Mungu sioni kama ni makosa, maanake ni mume wangu akinisaidia kuna shida gani? Nikamwambia kuna waume mpaka wanapeleka wake zao kwa bafu wanaosha. So kuna shida. Akakaa akasema haya sawa tu niliyapata. So unapata mambo mengine mkifanya kuonyesha pia inakera watu wengine. So kama vile ukifanya kuonyesha wewe mke wako anakufanyia hivi, ama ukienda kusema kwa babako ama mamako, wewe mtoto wa kike ukienda kushtaki, wale wazazi wanapata ile nguvu ya kumpiga ule mtoto wa kivulana kama ni vita, waseme oh, mimi nilikuozesha mwanangu ukuje umfanyie hivi, nilikuozesha mwanangu simnunulie. Manake kuna wake hao ni ahadi, mwisho wa mwezi ikifika wanunuliwe leso. Usipowanunulia leso ile nyumba pakaliki, utaonyeshwa kila ina show. Waweza uliza kahawa ukaletwa chai ya rangi. Ukaweza ukasema nitamani pilau ukapikiwa wali na maragwe. So kuna vitimbi kama zile katika ndoa. Sasa lazima tukue watu wa kuvumilia, tuwe na subra, tuwe na hekma, na wazazi tufunze watoto wetu wakioa na kuolewa jinsi ya kukaa na waume zao, maanake ndoa si mchezo. Ndoa ni kama, sijui niseme nini, ndoa ina changamoto. Si kila siku mtacheka, kuna wakati mtagwaruzana mtete, kuna wakati mtacheka. So lazima uwe na akili kichwani mwako, ujue haya ndoa ni hivi, tusitiriane mambo mengine, tusiyatoe nje kupatia waja faida. Haya ni sawa, yamezidiunga ni sawa, acha tuweke wazazi, mna balance. Manake mengine yanakuwa mazito, inabidi muyatoe nje, manake panakuwa papatikani solubati baina ya nyinyi wawili, ni sawa kuyatoa nje. Lakini mengine ni vizuri mnakaa chini, mmekosana wiki moja muongeleshani, wiki ya pili atakuja kama ni mume atakwambia mke wangu yameisha, hebu tuangalie tugange ajayo.
Bila shaka.
Mke wangu ni hivi. Haya.
Naam, Jembe ameyasema mengi sana Najma, lakini kama unavyojua, mbona sana sana walioko kwenye ndoa unapata mmoja yuko radhi kutoa siri nje.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini? Sana sana tuangazie mtoto wa kike wanapokutana pale kwenye saluni pale, maneno yanatembea kutembea, utapata kuna yule ambaye sasa haelewi kustiri ndoa yake, hata yamwaga yote pale.
Mm. Mm. Makazi.
Mbona ifikie hapo?
Kwa sababu unajua mtoto wa kike mkiwa mnazungumza naye alafu akose kitu cha kukuambia baadaye, basi atakwambia nyumba kwake. Kwa sababu wakati wanazungumza kwenye mawasiliano yao, unapata huyu amezungumza, alafu akishazungumza amekosa kitu ambacho atafanya nini cha kuongea. Itafika pale wanaanza usususini tu aki sijakwambia. Unaona baba nani? Baba nani ni mbaya. Wewe unasema baba nani na mume wangu venye anakuaga mzembe. Ushaona penye sasa penye mada inatoke. Yaani mtoto wa kike anakuaga mwepesi sana kutoa maneno.
Inaanza sasa,
Ndio maana watoto wa kiume sisi ndio tuseme tunakuaga tumeumia. Tuna uwezo wa kuvumilia maumivu zaidi kwa sababu tunaogopa aibu. Kitu ya kwanza. Wewe niambia sasa kama huyu akuwa ananigonga sana kwa nyumba, ananipiga sana. Wewe uko sure mimi nitatoka hapo nje niambie washikaji, wife noma.
napigwa,
Ule Jackie Chan ule ananigonga sana ule.
Wasema, siku hizi wasema.
Washikaji watakuchukuaje umeona?
hawezi sema,
Unakaa kiume tu. Alafu unafika hapo unaona kwa umekalia wife. Ule sasa ule
hawajui.
Lakini Stefano siku hizi wanasema ndio maanake wanashauriwa like atafuta mwingine, ule kama ya kusumbua ni sawa, tutakutafutia mwingine.
nikiongea. Unaona? But mi unaona kitu mimi najua, kitu ya kwanza, mwanaume kamili asemagi vita ya mke wake, kwa sababu huyu anakuwaga amenyamaza, yani ametulia tu, ndio afike pale aseme yenyewe.
Wanasemana.
Watu washasema, majirani washajua huyu anatandikwa, alafu anakupigaga kama anapiga nduru, unaniua na anakutandika, wewe niue, si utakuniua, na anakukanyaga mzee, mpaka utasema acha kupiga bibi, wewe unapiga mke wako.
Na wewe ndio unapigwa.
Wewe wapi? Wewe ndo unapigwa na ameng'ang'ana tu anapiga nduru, ushaona. Sasa unapata watoto wa kike ni wepesi sana kutoa maneno ya nyumba nje kuliko mtoto wa kiume, kwa sababu sisi tuna uvumilivu wa kiume, lakini yeye kitu akisi anaona unyonge sana, unaona. Akiwa anateseka atakwambia yenyewe mimi nateseka hapa siwezi. Unaona? Akiwa anaona mtu amemkera sehemu atatoa machozi aseme kuna mtu pale amenifanyia. Yaani ni mwepesi, na wao ndio wanakuwa wepesi sana kutafuta ushauri nje jinsi ya kuchunga nyumba yao. Sasa akipata ushauri mbaya kwenye mahusiano huko nje, basi ako na uwezo wa kuondoka kwenye nyumba bila kufikiria. Atasahau vitu vyote ambavyo mlikuwa mmeongea, mmepanga vizuri, Alafu afuate ushirikiano wa rafiki zake wale kwenye saluni, alafu hivyo ndio ataondoka hivyo kwa nyumba yako, sababu ametafuta ushirikiano mwema huko na kuona hawa kama wanaweza ishi peke yao, mimi ni nani na niko na kazi. So ni vizuri sana kwenye mazungumzo huwa tunasema ni kama inakuwa kama udaku, si udaku, inakuwa kama masengenyo, si masengenyo, but ni stories za watoto wa kike.
Hawajui ni umbea, lakini wanaona ni stori za kawaida.
Wanaona ni story ya ukike, wanaona hii mambo yetu, unaona.
Kumbe ni umbea.
Alafu mtoto wa kike asipoongea kitu ambacho anaona anafeel, anaona, mbona kuna kitu nakosa kwenye nafsi, mbona kuna kitu nafaa niseme, mbona sisemi, mbona sisemi, namuasha tu
Inamchoma.
Lakini lazima Waswahili wasema lisemwalo lipo, kama lipo liko njiani laja.
ameketi, lazima aseme.
Watu wasema yale ambayo tunakumbana nayo.
Si ndio
Lakini si wote.
Eh?
hawaweki hawa watoto.
Kuna wale tu wana inamwasha tu.
Lakini unaona mtoto wa kike ndio kuna sio wote, lakini siku ambayo atasema ataanza kukuhesabia. Yaani mwanaume, yani nakuvumilia, nimekuvumilia, unanifanyia vitu na kuangalia na kuangalia. Sasa anaanza kufunguka, na sikio atafunguka, atafunguka mtaa mzima watajua, kwa sababu yeye amekinga sana kwa siku nyingi, siku atafunguka. I say utashangaa. Lakini mimi naweza kutia tu videvu sasa hivi, yani nakutia tu alafu nafika natoka nje kama sijafanya kitu. Upike wewe, upike, nimesema upike.
Roho zenyu ngumu.
Sasa umepigwa.
Upike wewe mwanamke.
Roho zenyu ngumu.
Nipate sasa umekaa hapa kwa nyumba umekaa, alafu anatoka hivi nje. Anapata jirani uko mzima. Anatoka anaenda. Akirudi jioni ulifanya nifanya, anakutia tena. Anakutia. Alafu anamwambia nyamaza, nisikie unapiga nduru hapa majirani wakisikia, usiniharibie nusu, unajua kazini huko ushaelewa.
Ya sasa ni domestic violence.
Ume sasa unaona hatusemi tukifanya violence na pia hatusemi tukiteseka. Sisi tuko hivyo yani hivyo.
Mko kimya kimya.
Lakini
Kimya kimya.
Mnakufa kikondoo.
sisi unaona Stefano, ukiangalia idadi kubwa wenye presha, wenye sukari ni wanawake.
Hawa.
Wenye ugonjwa wa moyo wanawake. Wenye vidonda vya tumbo wanawake. Manake tunanyamaza sana mpaka zile hizo maudhi inafika inatuathiri afya zetu. So ndio unaambiwa ni vizuri mambo mengine yakizidi sana utafute ushauri, bali wengi wetu tunatafuta ushauri kwa wale watu ambao sio.
Lakini 1% peke yake ndio inayokimya na kujiekea.
Ehe.
Wengine
Kwa 100 99 99.
Lakini Stefano, kabla tuseme tumeumia,
Wabaya.
kabla tuseme tumeumia, wajua ile hasira, alafu sisi watu tuna hasira sana.
Lakini
Unapata ile hasira ni hasira jazba inakuwa nyingi mpaka unastukia unasema, yani unaongea unaongea unaongea, mwisho wa kuisha ndio unaambiwa ukiwa na hasira ni vizuri kunyamaza. Mwisho wa kuisha ndio unajikuta unasema mengine hata umezidisha, unajuta sasa, unaona?
unajuta.
Unakumbuka Stefano, unakumbuka kwenye show ambayo ilipita hiyo tarehe 31 hiyo Jumamosi, wakati nilisema vizuri, nikasema moyo una tabia sana ya kupokea maumivu kwa nguvu zaidi kuliko furaha. Ndo hiyo sasa. Yaani mimi naweza kuwa nakufurahisha miaka yako yote unafurahi, lakini kuna siku nitakukera kidogo hivi itabeba na iharibu furaha ambayo tumekuwa na miaka hizo zote. Na hiyo tu imekera tu ni hapo hapo tu kidogo tu imekera ambacho tunaweza maliza. Sasa moyo una tabia wa kupokea maumivu kuliko furaha kwa haraka sana. Ndio maana watoto wa kike wanapokea maumivu kwa haraka sana kuliko watoto wa kiume. Ndio maana wanapata ugonjwa wa kisukari, wana pressure, wengine wanakaa ni kama mazuzu hawajielewi, wanakaa tu yani wapo. Ndio sasa ndio wale wale ushanaelewa, lakini watoto wa kiume sisi tunaishi. Tunaishi na maradhi lakini tunaishi. Hiyo ndio maisha yetu yani kiume hatusemi semi.
Afadhali tuseme nife niache watoto wangu mayatima, kisa na maana ni nitasema Stefano.
Sasa si ndio maana pressure inakuja kwa sababu unaongea maumivu sana.
Si kuongea yale maneno ya niudhi ndio inabidi niongee, manake nisipoongea daktari mwenyewe akwambia mtu wa pressure ongea, hasira itoke. Kama ni vidonda vya tumbo pia ongea, kama ni sukari pia usiudhiwe, unaona? So lazima ufanye nini? Uongee, manake ukiyaeka tu okay sawa. Alafu nyinyi mna makuru.
Mfano sasa hivi, ona mfano sasa hivi wewe sasa mfano tu wewe una maradhi yako kwa mwili, hujai kwenda kwa hospitali kupima, ushanielewa?
Sina maradhi, nyinyi ndio mwatuletea maradhi.
Najaribu kufanya mfano, si ndio? Mfano una maradhi yako kwa mwili, vizuri tu una maradhi ambayo uko nayo, wewe unaona uko mzima, uko buheri wa afya, unafanya kila kitu, kila kitu. Lakini wakati unaenda kwenye daktari anakupima na kwambia uko na maradhi fulani. Sasa hapo ndo unajuaga wewe ni mgonjwa, unakuwa mnyonge.
Ushanielewa?
Ukishakuwa mnyonge sasa ndo
Ushaambiwa wewe ni mgonjwa, unakuwa mnyonge, lakini wakati hujajua uko na maradhi unakuanga mzima.
Mm.
Sasa mkiambiwa vitu alafu mnavipokea, wakati mnavitoa ndio vinawaletea maradhi.
Mm. Mm.
Lakini ukijua utayafinya, ndio maana sisi huwa tunafinya. Tunakaa tu yeye tunaona, ndio maana sisi hatupatipati magonjwa kama hayo vyepesi vyepesi, kwa sababu si hatutaki kuambiwa na hatutaki kujua kama tumekosea ama hatujakosea.
Mm. Mm.
Sisi tunataka tujue tuone kama kila kitu iko sawa ama haipo sawa. Umeona? Ndio maana sisi hata kama tunaona hii ni makosa tunakaushia tu, unaona, juu tushafanya. Lakini nyinyi mnataka ni makosa yametendeka, lakini bado mnalalamikia hayo makosa, ndio tuendelee kuongeza tena makosa mengine juu.
No, si lazima neno ni kosa liongelewe ndio kupatikane suluhu. Sasa nikinyamazia, labda uelewe, labda nikikuelewesha ndio utaelewa. Ndio inabidi tuongee. Hauleti chakula nyumbani nisiongee, na mimi unanikataza kufanya kazi, itakuwaje? Si mpaka mpige kelele. Mm.
Hapo nayo, hapo si tunapiga kelele, unaongea, unazungumza wakati
Sio mwasema tuwapigia kelele, acha nitumie Kiswahili tuwapigia kelele.
kwenye masaluni sasa.
Mwanzo Stefano, siku hizi watu waitwa ma-maid, wanawake tuwaitwa maid, wasikia yule maid wajua kila siku ana kelele kwa ile nyumba, mimi hata ninachoka. Watoto wenyewe mara watoto nywele wapelekwe saluni sijui nini, tumebadilishwa jina, si wake tena maid, wajakazi. Mnaona?
Watu wa kufanya kazi ya nyumba.
imefikia hapo.
Imefikia hapo sasa.
Sasa niulize, siri zibanwe ama zitolewe? Kuna aina mingi za siri.
Mm.
Kuna siri ambayo pale nyumbani unapigwa, umegeuzwa drum, unapigwa, hiyo ukinyamazia nayo
Mm. Mm. Ina madhara yake, itabidi useme.
Kuna zile siri ambazo
ati unakinga boma, lakini unapigwa, hutaki kuonesha umma kwamba wewe unapigwa.
Mhm.
ni za kusemwa na kuna siri ambazo si za kusemwa, hususan kama siri ya kumtandika mtoto wa kike. Mtoto wa kike unamtandika na mapenzi jamani. Unatoa wapi nguvu ya kumtandika mtoto wa kike jamani?
Waswahili wakuambia tandika mwanamke na mwanamke atandikwa na leso.
Wakanda.
Sasa huyu sasa naweza kumtia mingumi mingumi huyu nimtie.
Mwachia hizo ngumi.
Sasa ona, unajua watoto wa kike, hebu angalia, fuata historia ya watoto wa kike. Mtoto wa kike wakati anazaliwa, mtoto wa kike analia. Ushanielewa?
Wa kiume wali.
Mtoto wa kike ukimkosea analia. Mtoto wa kike hata kwenye tendo la ndoa kuna watoto wa kike wanalia. Alafu tena bado mtoto wa kike, mtu akifariki mtoto wa kike analia. Ushanielewa? So mtoto wa kike maisha yake ni ya kulia. Sasa tena umtandike tena alie, itakuwa so fresh kwa sababu maisha yake mtoto wa kike jambo lolote likitokea analia.
Naam. Wewe jembe.
Subhanallah. Maanake sasa sisi tumkwa kulia tu.
Sasa ndio maana ni wepesi sana hata kwenye vikao vyao kule kwenye nini.
Hata ukimpa zawadi,
Twalia.
Analia. Sasa
atatokwa na machozi tu.
Mm.
anatoka na machozi, anasema, oh my God, I'm so emotional. I'm so emotional. Oh my God. Oh my God, thank you. Yaani ni mtoto unaona moyo wake unapokea sana vitu ambavyo si vya kawaida.
Naam.
Anaona, ai, unaona mtoto wa kike sasa hivi, acha nikwambie. Sasa hivi mimi nitaona, ndio ile tunda kawaida tu, ukileta, anakula, ushaona. Lakini mletee mtoto wa kike mwambie, surprise. Oh my God, thank you. Juu kwa sababu ako umemstua, ako umetarajia. Lakini si vitu zingine sisi tunaonaga kawaida, kawaida, lakini huyu anachukua, anaona
Hakutarajia kuna kawaida tu.
Roho zetu nyepesi, sisi tuna roho ya kushukuru.
yenyewe, umeona? Ana receive, umeona? So maisha ya watoto sasa mimi namtia mangumi mpaka nashindwa, sasa nimemtia mangumi kwa nini? Atalia kwenye leba, atalia. Ndio huyo tena huko nisiseme, lakini bado utalia tu.
Sema.
Haya.
Mm. Mm.
Sasa Najma, siri ipi ukiisema kwenye ndoa au kwenye mahusiano haiwezi kuwa na athari yoyote?
Naam.
Kabla tuende kwa siri ambazo ukizisema tu hivi ndio hivyo ushaweka doa kwenye ndoa.
Kama siri tuseme, kama siri kama hiyo ya kumtesa mke ama we mke kumtesa mume, hiyo itabidi wazazi waingilie kati. Ama kwa mfano tuseme we mume unatoka unaenda umwachie ule mke chakula na watoto, itabidi kama familia ingilie kati. Hapo naweza sema inastahili, lakini hizi kuna zingine za kule chumbani ama kukosana kwa kawaida ni nyinyi wawili, lakini ikifikia pale unapiga mke wako, itabidi wazazi waingilie kati, maanake mwisho utapiga mtoto wa mtu apatikane maiti pale, itabidi wazazi waingilie kati. Ama for example una watoto, Hautaki kuwashughulikia upande wa kusoma, itabidi wazazi waingilie katikati, maanake unapata watoto wanazurura mtaani, hawaendi shule, wapo tu. Sasa watu inabidi wanashangaa majirani, kawaida hawachoki kuongea, maanake kwao ni kama kusema shikamoo, hiyo kuongea kwao ni kawaida. Lazima watasema mbona watoto wa fulani waendi shule. Itabidi sasa we kama mama uite kama familia zote mbili, wakalishe chini, waambie mume ako hivi, mbona hataki kunishughulikia na mimi labda niko na ulezi naangalia hao watoto, atafute riski watoto wafanye nini, waende shule. Itabidi kuna baadhi ya vitu kama zile itabidi wazazi waingilie kati, lakini kuna vitu vingine sioni kama ina maana.
Jembe, kuna siri ukitoa ndo hivyo, umeshaweka doa kwenye ndoa. Mfano.
Siri, mfano kama siri ya ukulima. Siri ya ukulima ukiwa mfano kama mimi nipelekee washikaji wangu ama niende nikamwambie rafiki ya huyu, bana wife wangu mzembe sana, bana pale shambani, yani shamba bana kwenye kupanda mzembe huyo, ushaona. Sasa unapata siri kama hiyo ukitoa ndoa nayo ndio hivyo, ushaona, kwa sababu yeye naye ataenda aambie mtu mwingine. Ni huyo mtu mwingine naye ataambia mtu mwingine. Huyo mtu mwingine naye atakuja aseme, yaani mwanaume mzuri kama huyu mbona alimchagua mwanamke kama huyo mzembe mzembe? Ushanaelewa? Itatokea hapo, itafika sehemu mpaka yule rafiki ambaye ulimwambia akaambia rafiki mwingine, huyo rafiki yake sasa ufanye nini? Akamletea mtu ambaye anastahili kwenye maisha yake. Umeona? Sasa hapo ndoa nayo iko kwenye njia panda, kwa sababu ndoa iko na misukosuko, mwanaume anaona, ushanielewa? Kwa sababu kuna siri ambayo ilitolewa kwa nyumba ambayo ni siri ya nyumba. Unajua kuna hata kwenye Ikulu, unajua kuna katiba ya Ikulu na kuna katiba ya wananchi. Sasa katiba ya Ikulu haipaswi ifanye nini? Ingie kwa wananchi. Ndio katiba ambayo ndio inatuongoza sisi hapa, inatuongoza sisi wananchi. Ni hiyo ndio katiba ambayo inasaidia. So hii katiba ya wananchi ni yetu ya kusoma tu. Sisi tunasoma tunaelewa, si katiba ya Kenya inasema hivi, kwenye mahakamani zinasema hivyo. Lakini kuna katiba ya serikali ambayo inafaa iende fanya nini? Wao ndio watapitisha katiba, ndio mahakama iseme enyewe kwenye kipenge fulani, kipenge fulani imesema hivi. So kwa maisha yako kuwa na katiba yako kwenye nyumba. Ukiwa na katiba yako kwenye nyumba, hiyo katiba hakikisha mtu wa nje asijue. Hiyo ndio siri. Lakini katiba, kama uko na katiba ya wananchi, basi katiba ya wananchi, ambia watu venye mke wako ni mzuri, ambia watu venye mume wako ni mzuri, ambia vile kwako unakula. Ndio tulikula vya kienyeji jana, lakini jana nyama fresh, yani I say, yani mume wangu kupika kukaanga, wakati ndio ulikaanga. Ukatiwa nyavu kidogo ta, mwambie mume wangu mkali ule, lakini mimi nampenda tu hivyo venye ako hivyo. Yani unajaribu kuficha mapungufu yako kwenye ndoa kwa marafiki zako, usiyatoe nje. Maana pia hao ambao unawaambia wao pia ndio wana mapungufu mabaya zaidi kwenye ndoa yao, na waambii watu, lakini ukiwaambia watakwambia basi huyo sio mume. Lakini wakati unatoka kwako ama unatoka kwa mume wako ama mume wako anakuacha, ndio unakuja kujua kumbe niliacha mke. Ndio maana mwanaume akiacha mwanamke huwa anashindwaga niliendaga wapi. Sasa afadhali yule ambaye nilikuwa na yeye kuliko huko penye nimeenda, kwa sababu siri ambayo ilitoka kwa boma ilienda na ikavunja nyumba yako.
Naam. Na naarifiwa kwamba muda unayoyoma na singetaka tumalize kama hatujazungumzia kuna siri ambazo kabla wapenzi waingie sasa kwenye mahusiano hadi kwenye ndoa, kila mmoja ana siri zake za kando, na si moja, siri nyingi. Kuna wale walikuwa na wapenzi kule wakaachana, kuna zile siri zile zinafaa hawa wapenzi wawili ama walioko kwenye ndoa wanafaa kuambia na hizi siri.
Nyingi sana.
Oh, nilikuwa na yule, yule mbovu, ule bwege sana, nilikuwa naye mimi namjua yule, sina muda naye tena. Yani mpenzi wako anakuambia alikuwa na mtu fulani, na wewe unamwambia nilikuwa na mtu fulani,
So siri kama hizo hazipasi.
itakuwaje?
Ndio maana unashauriwa kwenye mapenzi ya dijitali sasa hivi, kwa hii sayari ya sasa hivi ambayo tunaishi, unashauriwa sana sana, ukitaka uitunze nyumba yako mzuri vizuri, hebu achana na simu ya mke wako, hebu achana na simu ya mume wako, kwa sababu hapo kwenye simu ndio utakuja kujua kumbe huyu alikuwa na mapenzi mengine kabla anipate. Sasa hiyo ndo siri, ushanielewa? Hiyo ndo siri. Haipaswi mkumbushane vitu ambavyo mlikuwa mnafanya na mpenzi mwingine. Haipaswi umwambie kitu ambacho inafaa afanye ambacho ulikuwa unafanyiwa na ule mtu mwingine, kwa sababu wakati utamwambia ataonekana mzembe sana kwenye maisha, ataonekana kana kwamba Mbona unachukua yale mapenzi unajaribu kuniekea wakati mimi nataka kuishi maisha yangu, mimi original, nisiishi maisha ya yule ambaye ulikuwa na yeye. Na kama ule alikuwa sahihi, mbona ulimwacha ukakuja kwangu? Ina maana mimi venye nimeko hapa haujaridhikia na mimi, ukungali na ule mtu. Na kama mimi unanikumbusha vile ule alikuwa anaishi mwanzoni, ina maana basi ungali na ule kwa moyo, lakini kimwili tuko tu pamoja. So kuna hizo siri ambazo za kitambo ambazo mlikuwa mnafanya, haipaswi ufanye nini. Ndio maana kwenye mapenzi wakati umeoa umetulia kwa nyumba, mnaitana mkutano, namwambia mke wangu sasa tafanya hivi, mimi napenda hivi, ushanaelewa, mimi napenda hivi, mimi nataka hii ikuwe hivi, na wewe mimi nataka pia hii uifanye hivi, wewe unaonaje? Akisema ni hivi ni mbaya ni mbaya, anasema ni sawa, but siri ya zamani haipaswi kuwa kwenye mahusiano ya sasa.
Najma, msimamo wako ni upi kuhusiana na siri ambazo zilikuwa kwenye mahusiano labda ya zamani ama mahusiano fulani ambayo yaliisha kitambo, au siri zingine ambazo zinakuhusu wewe ambazo unajua kidogo hizi nikizisema hapa zitamkera mpenzi wangu ama mume wangu?
Naam. Mhm. Mhm.
Zafaa zitolewe ama kila mtu abanie?
Sioni kama kuna maana ya kutoa siri za kitambo. Manake hii tabia ya kutoa siri za kitambo ndio unapata mwisho wa siku ule anakuambia, oh, nilikuwa na msichana fulani alikuwa mzuri zaidi yako. Oh, yule alikuwa ananifanyia hivi. Oh, ule sijui alikuwa ako vile. Oh, nilikuwa na mume fulani. Unapata hii mambo ya kutoa siri mpaka mkikosana pale, yule mume atatoka amfuatie yule ambaye alikuwa ex wake. Ama huyo mke utapata mmekosana, atarudi kwa ex wake akae kule siku mbili. Ama upate manake ushamwambia ex wako alikuwa mtu fulani, atamfuata kule amwambie, oh, ukiwa na huyu alikuwa ako vipi? Atamwambia kama anajua ulimwacha yeye ukamwendea yule, mimi atakwambia Najma ana tabia mbovu, hana heshima, ako hivi na hivi. Utapata kuna mambo mengine pale anaongezea ambayo si nini, si ya ukweli. So ni vizuri siri za kitambo zilizopita, sidhani kama zina umuhimu tena. Yeah. Yale tunayaacha nyuma, tunaangalia yale ambayo tuko nayo sasa, tunaanza mwanzo mpya, mkiwa pamoja ile ni mwanzo mpya, manake pale hautafuti tena, inakuwa kile ambacho ulikuwa unatafuta, kama ni mke umepata, kama ni mume umefanya nini? Umepata. So yale ya nyuma, ulitembea na ex wangapi, ulikuwa na wake wangapi, yale yalishafanya nini, yalishapita, manake ushapata ule ambaye umempenda na umeridhia akuwe mama watoto wako, awe baba watoto wako ambaye ndio mume wako. So ni vizuri yaliyopita tuyache nyuma na tuyaangalie yale ambayo tunayatafuta na ambayo tunataka kuanza kama watu ambao wanapendana wawili, ambao wamefunga ndoa, wanataka waanze maisha mema na maisha mazuri.
Bila shaka.
Yeah.
Na Jembe, unajua kuna watu ambao wana insist, haswa wanaume wana insist sana kwa wanawake. Hebu niambie mambo yako ya zamani.
Wapo kama jembe mmoja wao.
Ule ambao ulikuwa naye sasa,
Anatafuta kitunguu, manake machozi yatatoka.
naona anatafuta huyu, nitamtia huyu, anacheza na akili ambazo zimeoza.
Ah, sinakwambia ukweli.
Wana insist sana.
Unapata mwanaume
Kulikuwaje? Hebu nielezee.
sasa anamwambia yule,
Mbona uliachana na yule? Eh?
Ulikuwa na wangapi?
wewe sasa, wewe sasa makosa gani ulifanyaga kwa ule mwanaume ndio mimi nisikose ya makosa tuachane, kwa sababu mimi sitaki kuachana na wewe, unajua mimi
Mwaka upi?
Nataka nijue alikufanyia nini.
nakumind. Sasa wewe mlifanyaje ndio mkaachana?
Na mimi Najma vile ni mjinga nitakuambia.
So ukiniambia wakati
Ashapata.
Alafu ndio hivyo ashakwa.
nitaona na upumbavu wake ashasema, ushanielewa, ashaniambia. Unajua sisi tuna insist sana, tunataka tujue alifanya hivi, alifanya hivi, alifanyaje. Alafu ukipata kumbe alikuwa, alafu unapata kama alikuwa mzuri kushinda, unasema sasa huyu mbona msichana aliacha mtu mzuri akakuja pumba kama mimi, pumba tu sijielewi, mbona aliacha mtu kama huyu? Ndio unakuja kujua mwanamke amekuja kwa sababu ya chaguo, ushanielewa? Lakini ukiona huyo mtu alikuwa mbaya sana, anamuongea kwa mabaya, anakusifia wewe, unajua huyo jamaa ambaye aliacha alikuwa mzuri. Sasa kwako umekuja kufunikiwa na matabia zake, ushaona? Mwanamke hasifii mapenzi ambayo ni ukweli, si ndio? Mwanamke hasifiagi mapenzi ambayo ametoka. Na ukiona anasifia, anakinga kivuli fulani kwako.
Huwa anayatukana. Najma, ni ukweli?
Anatukana sana.
Mahali umetoka kule hautapasifia.
Anapachukia, wanachukia sana.
Hey, I say.
Hata pana nakwambia, hata sitaki unikumbushe.
Ni kweli mimi hata sitaki, yaani sitaki hata hilo jina, sitaki.
Wapendi, wapendi, yani wapendi. Wakitoka kule wanakuwa wametoka vyote mzima mzima hivyo. Na ukiona anasifia, basi Bado wako kwenye mawasiliano.
Hapana, kuna ile kusifia, labda alikuwa na tabia fulani, niseme Mungu alikuwa na tabia fulani, labda alikuwa ananifanyia hivi hivi. Kuna ile kusifu, utakosoa kote nani Stefano, kuna ile utasifia, labda nikiwa mgonjwa alikuwa labda anipeleka niogesha, nafua, afadhali tunasemanga angalau alikuwa yuanisaidia ABCD, lakini mengi mabaya lazima utasema tu, hiyo ni kawaida, kutoa ile hasira.
Alafu siku ukiona mwanamke anaongea hivi, ina maana siku ambayo atakuwa mgonjwa alafu ukuwe busy ukose kumfanyia kila kitu kila kitu, siku ambaye anapona ule mtu ambaye alikuwa wake atakuja na mambo, unaendeleaje na mahusiano yako? Atakwambia afadhali wewe, mimi hata hospitali siko na.
Hata usiogeshwi huko.
Sasa kuna uwepesi zaidi yeye kurudi huko, ushaelewa? Kwa sababu yule alikuwa anamfanyia hivi, unaona
Kusema imaanishi utarudi, kusema imaanishi utarudi, yani unasema tu.
nyinyi watoto wa kike, mimi kitu ambacho mimi najua, mnaweza enda sehemu kucheza mpira na mshinde huko huko. Huko penye mtashinda na huko ndo mtasherekea na huko huko ndo mtabaki.
Si ukweli, si ukweli.
Hiyo mimi najua. Na nitabaki nikisimama, mtoto wa kike anaweza enda kupenda sehemu. Ameenda tu kufanya akuwe ni kama wache nimchezee tu mwanaume, nimchezee mwanaume, nimchezee mwanaume.
Jembe, usiseme hivyo, manake Mwenyezi Mungu atakupatia watoto wa kike, na usiseme hivyo manake wewe baba na bado ungali una kizazi, usiseme hivyo eh?
Mimi nasema ukweli. Hamna shida, mtoto wa kike anaenda penye anaenda kucheza huko kwenye mapenzi, anadhani anacheza cheza game ndogo ndogo, huko penye anaenda kucheza huko ndio huwa anapenda. Ushanielewa? Ndio maana wanabeba ujauzito, wanabeba mimba ya watu ambao hawajawapenda.
Ati majirani wataka kusema.
Ushanielewa? Kwa sababu wanasema sasa nimeshika mimba huyo mtu utafanyaje? Anaoleka with no otherwise, kwa sababu ashabeba ujauzito. Ndio maana anateswa, anavumilia. Anateswa kwa sababu gani? Amechukua ujauzito ambao sema ambako anapata sababu alikuwa ameenda tu.
Lakini sikiza Jembe, Stefano, unajua mwanamke, mi siku zote nasema mwanamke hawezi lala na mwanamume kama hampendi, unless akuwe hayawani. Lakini mwanamke ambaye anampenda mume wake ama mpenzi wake, hata akipata ujauzito, hata kuna wengine wanategesha huyo ujauzito kusudi aolewe ama apate kuwa na ule mtu, unless kama ni hayawani, hiyo na kusapoti hayawani, hata atalala na jibwa, so long as ampata haki yake. Lakini mwanamke lazima akupende. Wewe nenda kule nje, lakini mwanamume unajua hawezi lala na mtu wote mpaka jibwa, mpaka wendawazimu, so long as atoe haja zake. Lakini mwanamke ni vigumu sana, lazima kuwa anakupenda, amekuridhia, ndio utapata kulala naye. Lakini kama hajakuridhia,
Tutetee jembe, tutetee, tutetee.
Wanawake wapendi bana.
Tuwapenda, tungekuwa tuwapendi tungekuwa tuliwazaa.
Hakuna nyinyi, hakuna kuzaa bana. Sisi ndio tunazaa, nyinyi mnajifungua.
Manake ukiangalia mama wengi subhanallah, ewa Allah, Mwenyezi Mungu.
Sisi ndio tunazaa, nyinyi mnajifungua bana. Umeharibu lugha. Sisi ndio tunazaa, nyinyi mnajifungua. Kwa sababu ukitaka kujua ni ukweli, mbona wakati wanapata ujauzito wanaenda kwa mama zao wanaulizaga huu ujauzito ni wa nani? Wanasemaga ni wa nani? Wanakuuliza ujauzito ni wako ama ni wa nani?
Wanasema aliyefanya hii, aliyekuweka hii, manake lazima utajiweka peke yako, lazima kuna mmoja, lazima mchangie, manake Stefano asiseme ni wake, manake akisema hivyo nimwambie saishika ujauzito.
Sasa huyo mtu mwenye aliweka huyo mtu mwenye aliweka ndio mwenye mtoto ama?
Wasema nyinyi ndio mnapeana mimba, shika ujauzito, twachangia.
Mimi nimekutia mimi. Sasa shida yako wewe, shida yako ni moja. Wewe unateteaga, unaona kabisa ni ukweli, unajaribu kuweka uongo ndani.
Twachangia. Stefano, twachangia.
Hatukubali.
Mwanamke yochangia, mwanamume yochangia.
Wanaume tumekataa.
Hapana.
Watoto ni wanaume, wao ni mifuko.
Stefano, mwanamke, sikiza.
Na tutabaki kwa mifuko. Utaniharibia mwaka mpya bana. Ndio tarehe 7 nataka kuniharibia.
Stefano mwambie endeleba, endeleba, endeleba.
Sikubali. Nimekataa.
Stefano mwambie endeleba.
Nimekataa Stefano, hiyo nimekataa na nimekataa.
Aendeleba, beba mimba uendeleba ukazae.
We nitarap saa hii, nitatoka studio saa hii.
Rapu, rapu, rapu. Stefano mwache rapu huyu.
Nitafunga studio, nitatoka hapa.
Usifanye wanawake wakugoje pale nje wakupige mawe.
Nipigeni, nitasema ukweli.
Stefano nakwambia mwanamke ako radhi.
Sisi
Stefano, mwanamke ako radhi afanye kazi baitwe malaya.
nimekataa.
Mwanamke ako radhi awe malaya kusudi afanye nini? Alee mtoto wake kama watoto, afanyie kila kitu mwanawe, lakini si kupenda kwake.
Lisha watoto.
Lakini mwanamme anakwambia oh, mamenyo aliyoacha hapa ati mimi niwalishe watoto, watachwa pale kuanzia asubuhi. Mama atamwambia oh, mamenyo ametoka, maanake maisha yamemshinda. Mtakaa hivyo hivyo, unapata watoto washakuwa chokora.
Umeona anatafuta sehemu nyonge, anatafuta sehemu penye kuna unyonge, anaongelea sehemu kuna unyonge.
Unasikia?
Mbona unaongelea sehemu kuna unyonge?
Utapata naongelea ukweli, si ndivyo ilivyo?
Unyonge wewe unataka kwa unyonge, ndio tukuhurumie.
Ati watoto wa baba. Hata Mwenyezi Mungu alisema pepo zetu ziko chini ya nyayo za mama yetu, alijua roho zenyu kutu. Stefano, wanaume mna roho za kutu.
Hatuwahurumii bana, hatuwahurumii bana. Hatuwezi kubali.
Mbona unajaribu kutafuta uongo penye kuna ukweli wewe?
Si uongo, ni ukweli.
Eh?
Watoto ni wa mama na watazidi kuwa wa mama.
Okay, sawa, baki na watoto wako basi, ukae hivyo ukijua wewe mtoto wewe bila mimi hakuna hakuna hakuna.
Na bila mimi utapata mtoto?
Eh?
Bila mimi utapata mtoto?
Si mimi ndo naweka hapo.
Ndio nakuuliza, nikisema naenda utapata mtoto?
Kuna watu wengine watanipia watoto huko nje.
Watu wengine si ni wanawake?
Si ndio wanawake?
Ndo nakuambia sote tuwachangia, lakini asilimia kubwa ni mama. Wajua kubeba miezi 9, wajua dharubu za mimba, kuna kichefuchefu, kuna kutapika, kuna kutema mate, wazijua.
Wewe unasahau sisi tunabeba mimba.
Kuzaa kwenyewe ni nusu ya kifo, Stefano.
Sisi tunabeba watoto tukiwa wadogo, tunabeba tunabeba tunabeba. Nyinyi mnalalamika miezi 9 na sisi hata mimi saizi kuna watoto nimebeba hapa kwa mwili.
Allah.
Kuna watoto nimeweka kwa mwili hapa.
Pia mimi kuna ambao nimebeba, pia mimi ninao ambao ninabeba.
Eh? Wewe una.
Nao na mayai pia mimi Stefano ninao.
Wewe. Sisi tumebeba watoto, sisi tunawapea tu mifuko, mnabeba.
Stefano, hata sasa nikitaka mtoto Stefano, wazungu
Stefano, mimi na rap show. Mimi kwa sababu hiyo mimi na rap, wacha nitoke hapa kwa studio kwa sababu
Stefano, we toka, wewe toka.
Tulia, tulia, tulia.
Watoto wa mama, watoto wa
nitatoka mimi na rap.
Hebu ngoja ngoja.
mama.
Umesema watoto ni wa mama.
Watoto wa mama Stefano, watoto ni wa mama.
Na unasema ulibeba watoto ngoja.
Watoto ni watoto eh?
Ati anao mpaka hapa amewabeba.
Ati ulibeba watoto tangu lini?
Hadi sasa hivi niko na watoto, mimi ni kuweka tu hapa watulie,
Haya, sawa.
Mbona usiwaache hapo?
ifike time yenye itafika wafanye nini?
Mbona usiwaache hapo?
Waondoke.
Haya, sawa. Umesema tunazaa sisi,
Alafu hao
Muulize.
wanajifungua.
wanajifungua.
Sijaelewa, lakini
Muulize, muulize Stefano ile.
Huwezi elewa, huwezi elewa, huwezi.
Allah.
Utaisikia kwenye maandiko uzao, ona
Mwanzo sijui mama Natasha ako wapi, mama Natasha sikia haya.
uzao wa Yakubu. Ushaisikia ni uzao wa nani? Uzao wa unakuwa uzao wa nani?
wa Yakubu. Haya.
Ushaisikia pale kuna uzao wa mtoto wa kike?
Sawa, tunaomba tumalize basi.
Hakuna uzao wa mtoto wa kike bana, uzao ni wa mtoto wa kiume bana.
Adam, Mwenyezi Mungu alimuumba Adam akamletea Hawa sababu gani? Ndio apate kuzaa. Mbona kama nyinyi mweza kuzaa, mbona Hawa, mbona Mwenyezi Mungu hakumwacha akakaa peke yake, akamletea Hawa?
Mungu angeumba tu watu, angeumba venye aliumba.
Tafakari hilo.
Sasa wewe
Aliumba nini? Mpaka wanyama waliumbwa wa kike na nini wa kiume.
Bila shaka.
Manake Hawa angekuwa anaweza zaa nini?
huyu hii ndio ile kizazi iliyopotea.
Tumalize.
Hii ni kizazi ilipotea.
Tumalizie basi.
Hakuna.
Angalia, Jembe, hebu tupe kibwagizo, maanake
Hata niudhi Stefano, aniudhi.
tupe kibwagizo kuhusiana na amekudhi huyo.
Na rap.
Aniudhi. Hata ameudhi wa mama pale. Ala, ameudhi wa mama wengi.
Hakuna mtu nimeudhi, nimeongea ukweli kwa hisia.
Hakuna ukweli.
Tupe kibwagizo basi kuhusiana na siri kwenye ndoa, zitoke zisitoke?
Siri, mimi nasema mficha maradhi humbulia. Ukiona kitu na kukera sehemu, nyanyua kinywa sema.
Naam.
Na kama unajua kifai, hebu jiekee. Kwa sababu maradhi yako ni maradhi yangu. Na kama kuna sehemu mimi naweza saidia kwenye maisha, basi naweza saidia sehemu fulani. Na kama unajua siwezi saidia, basi hitaji ushauri mwingi. Ushaona? Sasa siri ni yako na siri ni ya watu wawili. Na kama una siri zako personal, basi usimwambie mume wako ama usiambie jirani yako, kwa sababu hiyo ndio siri yako. Na siku ambayo itakuja kutoka nje, utakuja kujua siri ni ya mtu mmoja peke yake. Asante Najma, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu umekuja leo show na sina maneno.
Sawa sawa.
Please,
Allah.
Najma, tufunge show.
peace.
Kibwagizo chako kuhusiana na siri.
Oh, mi kibwagizo changu ningependa kusema sisi wanadada, yaliyokuwa chumbani tuyache chumbani, tustiri mambo mengine ya ndoa.
Naam, kwa kifupi. Naam.
Kuna yale mambo ya kawaida kama sisi wanawake tustiriane. Tusikuwe wale watu wa kubwagabaga maneno ovyo ovyo, kusudi tustiri ndoa zetu, tuzistiri na husda na hasad. Manake mzau nini mficha uchi azai. Kuna yale ambayo utasema na kuna yale mengine utafanya nini, utastiri.
Bila shaka. Naam, mtazamaji, kuna yale ambayo utasema, kuna yale utastiri, na kama alivyosema Jembe, kuna yale ya kutoa na kuna yale ambayo ni ya kustiri pia.
Wewe leo
Mtazamaji, imekuwa ni Gumzo Wikendi, ni masala ya siri kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Ni yapi ya kutoa, ni yapi ya kuweka. Usije ukawashwa na siri zako za nyumbani ukazitoa kwa watu ambao watazisambaza mtaani. Mwisho wa siku inabaki wewe ndio unayesalia na nini? Aibu. Bila shaka mtazamaji, shukran sana kwa utazamaji wako, shukran kwa kuniazima jicho, kutuazima jicho lako na sikio. Tumeshukuru, tukitumai tumekujenga kwa njia moja au nyingine. Siri ziwekwe, lakini kama zitakuumiza, zile za kupigwa na mumeo, kumpiga mkeo, nini nini, zote tuzitoe ili tusije tukabaki basi wafu pale nyumbani. Shukran sana, nimekuwa wako Kaindo Stefano, wageni wangu Najma Maalim na Abdukarim Jembe la Kijiji, tukiwapa pongezi na shukran kwa kuweza kunogesha kipindi cha leo.
sasa nataka uniambie mwanamume anazaa vipi?
Shukran kwa kutazama na kwa heri.